Wabalagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa' wal ifadata wal istifada. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndio mbele. La in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madinah lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Mal'unina aynama tukhifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'indallah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasul wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabil. Rabbana atihim dhi'faini minal adhabi wal'anhum la'nan kabira. Aya leo tutasoma aya ya stara kwa wanawake, ya kustiri aura. Tulisema sana jambo hili. Aya ya 59. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, qul li azwajika, sema kuwaambia wakezo, wa banatika, na mabinti zako, wa nisail mu'minina, na wanawake wa waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe kwa kujifunika mavazi yao. Sawa, mavazi. Dhalika adna an yu'rafna, hivyo ni karibu kwao kujulikana kwa urahisi.
Fala yuudhain, hawatoudhiwa. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, ghafuran rahima, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Aya hii ni katika pia aya zile tunazoziita muwafaqatu Umar. Tulizungumza sana juzi mambo hayo eh? Na sababu ya kushuka, Mama Aisha anatuhadithia kama alivyopokea Imam Bukhari kwamba Sauda, mmoja katika wakeze Mtume radhiallahu anha, alitoka katika haja zake baada ya kushuka ile aya tuliyosoma juzi. Alitoka kwa ajili ya kukidhi haja zake nje ya nyumba yake, na inasemekana bibi huyu alikuwa kipande cha mama, kipande kwa mwili wake namna ulivyo na nini. Mtu yoyote anayemjua akimuona atamjua. Mtu yoyote anayemjua akimuona atamjua huyu fulana. Basi akatoka. Kanat imra'atun jasima, alikuwa mwanamke mwenye mwili sawa eh? Alipotoka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamuona. Alivyomuona akamjua, akamwambia, we Sauda, kwa nini ujifichi? Na ishashuka aya ya nyinyi kuifanyaje? Kujistiri. Mbona ujistiri kwetu sisi tunakuonaona, tizama namna unavyotoka hivyo. Saidina Umar anamwambia basi akajificha akarudi nyumbani haraka haraka. Sawa. Alivyorudi akukipenda kile kitu. Umar alivyomsemesha na nini, akaambia, bwana ya Rasulullah, nilitoka mimi kwa baadhi ya haja zangu kama kawaida, nikakutana na Umar akanambia kadha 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 kadha. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, sallallahu ta'ala alaika wasallama, qul li azwajika, waambie wakezo wote tisa pamoja na huyo Sauda, waambie wabanatika, na mabinti zako, wanisail mu'minin, na wanawake wa waumini, ndo wake zetu sisi sasa. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajigubike mavazi yao. Dhalika adna an yu'rafna, umeelewa? Fala yuudhain, hivyo ni rahisi kujulikana, hawatoudhiwa. Kama kakereka, mwambie avae ili asijulikane. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe kwa hayo yaliyofanyika huko mwanzo, Na Mungu akurehemu. Mwanamke anatakiwa akivaa asijulikane, ndio kilichokusudiwa hapo. Kwa hiyo kuna maneno mengi kama wanavyosema wanachuoni, manake wengine wanasema kwa aya hii kwa sababu imeshamil wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake radhiallahu anhunna na wanawake wa kiumini, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajigubike, manake wanasema mpaka uso. Wengine wakasema jicho moja anaweza kuacha ili aone baadhi ya uso, inawezekana. Tumeelewana eh? Ili yasipatikane maudhiko. Na sote sisi tumekuwa mashahidi, tunaona wanawake wanavyoudhiwa. Lakini tena sasa hivi kuna kwa ile umumul balwa, hata waudhiki, kwa sababu wao wenyewe wanapenda kuudhika, wanapenda vile kutoka watu wanawaona, avae nguo ajulikane yule mke wa fulani au binti wa fulani. Lakini aya hii hapa, yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Kwa hiyo tuna kazi hiyo ya kuongea nao. Vijora hivyo vinapeleka kuudhiwa, na sasa vijora vimeshika kasi, vimeshika kasi. Inatakiwa wavae nguo juu ya nguo mwanamke hapa, kile kijora kiwe ndani, kijora alafu juu ije nguo ambayo kwamba haitoonyesha mkato wake alomkata nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kionekane kitu tu kinakuja, nani hatumjui, sawa sawa. Lakini mambo yamebadilika sasa hivi. Kuna baadhi ya nchi wakivaa vile ndo wanaudhiwa, tunaona hata katika mitandao Ulaya huko anaudhi mwanamke akivaa vile, hao watu wasioyapenda haya wanaudhika wao. Wengine wanajaribu kuvua mitandio yao, kuvua nini. Lakini kama tulivyosema juzi, kupendeza kwa mwanamke hasa ni kule kuvaa kwake stara, ndio kupendeza kwa mwanamke. Kutovaa stara ni kutisha kwa mwanamke. Mwanamke anatisha asipovaa vile, anatisha. Lakini akivaa stara vizuri basi. Sasa sikija na khilafu na maelekezo hayo ya wanachuoni kama wanavyosema wengine, uso uonekane na viganja pia haijambo. Lakini tunachowaambia na tunachowaomba wanawake wajistiri, na Mwenyezi Mungu ndo anasema hayo. Wake zako waambie, mabinti zako waambie, na wakichangani nyinyi muambie wake zenu, ndio nisaul mu'minin. Sawa sawa. Imetajwa nisau manake wa nisaul, kila mwanamke anayekuhusu, mama, dada, binti, mke, shangazi. Qur'ani ni kitabu kilichokuwa fasaha sana. Umeona hapa imesemaje? Qul liazwajika wa banatika, alafu haikusemwa wa azwajil mu'minin, imesema wa nisai, ili ikusanye wanawake wote wanaowahusu waumini. Hii ndio Qur'ani. Ukikuwa unafundishwa unaelewa hivi. Ingesema wa azwaji, madada wangetoka, mama wadogo, wakubwa, wazazi wangetoka, lakini wanisaa, wanawake wote.
Ndio ile ile iliyosema kule, arrijalu qawwamuna ala nisai, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ala habibi, upo karibu bwana. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Yani wewe hapo kama mwanamume ulikopo hapo ni msimamizi wa wanawake. Mkeo ni mwanamke, msimamie. Dadako ni mwanamke, msimamie wewe. Shangazi yako ni mwanamke, msimamie wewe. Shemeji yako ambaye wifi wa mkeo, msimamie wewe. Na hao unaoona mitaani wasaidie, wasimamie katika mambo yao. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Wakiwa pamoja wana kawaida ya kuvutana vutana, kugombana gombana. Hakikisha wewe mkeo asivutane na dada zako ambao yeye ni wifi zake, kwa kukaa we kati, we qawwam bainahunna. Kuna jambo hilo la kiibilisi, wake kutokubaliana na mawifi na mawifi kutokubaliana na wake, na ingine inakwenda mbali zaidi, mama mkwe kutokubaliana na mke wa mtoto wake, mkamwana. Hiyo nayo ipo. Kuna watu wana matatizo hayo. Ameoa mkewe anampenda sana, mama yake pia anampenda sana, lakini mkewe na mama yake, mkewe na dada zake hawaelewani. Na unaweza kukuta wakati mwingine kumbe wao ndio walomchagulia mke yule. Kaka, umemaliza kusoma umerudi, basi kabla mambo yote tumekutafutia, tumeona kabinti pale kazuri kile pale, inafanywa harusi kubwa tu ya kupendeza, tunaitwa sisi mashehe tena tunapiga fatha, wengine watu wa mawaidha tunatoa mawaidha, wanaondoka wale. Mke yule kakaa sana nyumbani miezi 6 au mwaka, wale wote dada wa mumewe na mkwe, linaingia zogo lisowezekana, yule bwana mpaka anajuta kuoa. Mnataka kuniambia myajui yake eh? Mama mkwe na mkwe wake hawasemi miezi 6, mwaka, sababu haijulikani. Inaanza saa ingine yule mama ndio inakuwa chanzo au huyu mke ndio inakuwa chanzo. Zogo lake si la kawaida, vita vyake sio vidogo. Mtu anakuja msikitini hata hajui sasa pale nyumbani kuna mama na kuna mke wangu na wote wananihusu. Sasa pale nyumbani kuna mama na dada zangu na wote wananihusu, inakuwaje? Ndio Mwenyezi Mungu anakuja kati hapo, arrijalu qawwamuna ala nisai, wewe kawasimamie wale, ondosha magomvi yao, wewe kapambane waondoshe magomvi yao. Usije ukasema sasa mimi ninashika nani, mama au mke? Anta qawwam. Uislamu unakutaka hivyo. Katafute maneno ya hikma, wale kawaida yao ni hiyo. Kapambane, wafanyaje? Wawe kitu kimoja. Mmeelewa arrijalu mliokuwepo hapa? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Na ukisimama wewe vizuri, familia inasimama vizuri. Ukianza kuyumba tu, na wana maneno yanayumba, maneno ya kuambiwa kaka yetu bwana sio bure, kuna vitu kalishwa. Na wewe tena ukijiona umelishwa wakati unanunua mwenyewe unaleta, wewe mwenyewe ndio unakwenda unaleta, alafu ukajiona vaje, ndoa ishakushinda. Juzi tuliyasema sana maneno hayo, sitaki kurudia leo. Sawa sawa, eh? Leo tupo katika masuala mazima ya wanawake kujisitiri. Hali imekuwa mbaya sana. Kutembea uchi ni adhabu. Eh? Kutembea uchi ni adhabu. Adam alayhi salam na mkewe Mama Hawa alayha salam, baada ya kutokea tukio La kula ule mti, kitu cha kwanza walichofanyiwa ni kuvuka nguo zao. Watafika yaksifani min wariqil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyotuumba wanadamu, alituumba tuna vivazi, tuna vivazi vyetu, alituumba mwilini, katuumba pamoja na hivyo vivazi. Havikuwa vya kushona wala vya kununua ready made, tulikuwa tunavyo vivazi hivyo, kinajiosha chenyewe, yani kadri unavyokuwa your size, sio unavaa mkoti huo kama misomisondo. Wanawajua wenyewe, sio unavaa watu wote wajua ile koti sio lake huyu, ngoma hii misomisondo, ule mkoti unajua makoti yao wale, unakuja na lika. Mwenyezi Mungu alitupa mavazi safi kabisa, yanakukaa vizuri kwenye mabega, kwenye kifua chako, tumbo lako. Lilitokea lile jambo tu, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin, msiukurubie mti huo mtakuwa katika wenye kujidhulumu. Yakatokea yakatokea, pakaliwa ule mti. Ulivoliwa tu mtu na mkewe, nguo wakajikuta wako oriana, wakakaa chini, wakachukua majani sasa ya pale kwenye bustani, ndio wanajibandika bandika. Adhabu ya kwanza. Kwa hiyo kutembea uchi ni adhabu. Leo nataka niwaambie kitu. Kujichungulia we mwenyewe tu pasi na sababu unapata dhambi. Sijui mnanielewa? Hamjawahi kusikia hiyo eh? Kujitizama katika yale maumbile wewe mwenyewe, jicho lako linatakiwa wewe mwenyewe usijione, jisitiri kuanzia wewe mwenyewe. Hata kuoga kwenyewe unaoga ile unaangalia huku, ndio unasugua sugua maeneo, sio unachungulia chungulia. Iwe dharura. Tulisema mwaka jana hapa, basi hata kwenda kule washroom, when you wanna take the bath, ukitaka kwenda kuoga uwe na nguo ya kuogea nyepesi, sio unakoga chuku chuku. Hakuna kuoga chuku chuku. Sunna kukoga kwenye nguo, wewe usijione, hata mwenzio usimuone, hata mwenzio itumike akili akili tu. Ipo hadithi Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha anasema, nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda nilioishi naye hakuniona na mimi sikumuona, hakuniona na mimi sikumuona. Umeona sunna hiyo ya bwana mkubwa? Nyewe watu wa sunna, hakuniona siku ngumu eh? Wewe tena kufika pale ndo unawasha taa, alafu unaongeza na nyingine ya kitandani. Washa hiyo ya rangi rangi, unataka kuona nini?
Sallu ala nabi.
Uislamu dini moja nzuri sana. Basi wewe mwenyewe pia kujiona, ukienda maliwatoni usijiangalie, usijitizame, jisafishe huku unaangalia huku, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa ile khita ile aklia, unajua kabisa mesha sakasika sasa hivi. Umeelewa Sheikh Shabani? Moja katika vitu vinavyoondosha nuru ya macho kujiona. Umeme wake mkali sana kule kuangalia angalia, ndio nuru ya macho inafanya inaondoka. Sawa? Mursalina huko. Ya ayuhan nabiyyu, Ewe Mtume, qul li azwajika, sema kuambia wakezo, wa banatika, na mabinti zako, wa nisail mu'minin, na wanawake wa waumini Waislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajipigie macho, wajipige na mitandio yao na majilbabu yao, mavazi yao. Dhalika adna an yu'rafna, hivyo ni wepesi kujulikana. Fala yuudhain, hawatoudhiwa kwamba hawa ni wanawake wa Waislamu, wanajulikana hivyo, hawatowaudhi. Sawa? Maana hiyo identity ya mwanamke yule wa Kiislamu ni mavazi yake, akitokea tu tunajua huyu ni mwanamke wa aina fulani, na wavae kwa nia hii watapata thawabu. Innamal a'malu binniyati, yani mwanamke akiamua kujistiri binia, Mwenyezi Mungu anamlipa malipo makubwa sana. Sawa. Na siku hizi alhamdulillah yapo maduka ya habaya. Tatizo sasa duka la habaya, mahabaya yanauzwa lina tight hapo kwenye kiuno, linaachiwa huko, na ndio mtu analipenda. Hata akilipata lile kubwa, anaenda kumtafuta fundi ambanie, bana bana, unambania nani? Liache limwagike vile vile, solo one. Mwanamke ndio anapendeza pale. Sawa. Nguo zako zile ngai ngai wanavyoziita wenyewe, zile kwa mwenyewe nyumbani. Au mtakapokuwa wenyewe huko katika maharusi yenu, katika nini, wanawake watupu vaeni. Lakini unatoka eneo kwenda eneo lingine, gubika vyombo tusikuone, kione kitu tu kimepita. Ndio ile wala tabarrujuna tabarruj aljahiliyati alula, wasijishaue majishauo ya kijinga ya zamani. Ile kutoka mwanamke anatoka mtaa kwenda mtaa mwingine, vitu papara papa, ndio ushamba wenyewe. Ujanja katoka kavaa vizuri nyumbani huko haya, lakini nje kama kitendo hicho kutoka kwa bibi Aya, mmoja katika wanachuoni anasema ile kusema dhalika adna an yurafna, huko ni rahisi kujulikana, yani ala annahunna, juu ya kwamba wao ni wanawake huru, sio watumwa, ni wanawake huru, wanawake wenye kujiheshimu, wanawake wenye kujitambua. Kishafanana vile tulikana, huyu mwanamke wa kujitambua, mwenye akili, huyu ni mwanamke wa anayejitambua. Kinyume na vile mwanamke huyu hajitambui. Mmoja katika wanachuoni sana, na hii mimi nimeipenda sana, dhalika adna an yurafna, hiyo ni karibu kabisa kujulikana kwamba hawa ni wanawake wanaojitambua, wanawake wanaojiheshimu, wanawake wanaojithamini maungo yao. Vile kutoka kila kitu kinaonekana, hajitambui, hajiheshimu, hajithamini yeye mwenyewe. Na siku zote niwaambie, wanasema kathratul masasi tudhhibul ihsas. Kathratul masasi, wengine wanasema kathratul imsas, wengine wanasema kathratul masi tudhhibul ihsas. Kathratul masi tudhhibul ihsas. Nisikilizeni hapo sasa, pazuri hapo. Msemo unasemaje? Kathratul masi tudhhibul ihsasi, wingi wa kugusa, wingi wa kugusa unaondosha hisia, unaondosha hisia. Kuna elimu kubwa sana hapa, imetajwa kugusa tu, lakini kuna vitu vinaitwa alkhawas Al-khams, hawasul khamsu, hawasul Kiarabu hawasul khamsu. Hawasul khamsu ni nini? Ni ile mnazoita nyewe kizungu five organs, five milango mikuu mitano ya fahamu. Ni nini na nini? Kuona, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa. Vitu vingapi hivyo? Vitu vinavyokupelekea wewe utambuzi, vinavyokupelekea wewe kujua. Wewe unajua kwa sababu ya kukiona kitu, unajua kwa sababu ya kukisikia, unajua kwa sababu ya kukigusa, unajua kwa sababu ya kukinusa, na unajua kwa sababu ya kukionja. Hiyo ndo milango mikuu mitano ya fahamu, five organs. Kiarabu inaitwa alhawasul khamsu, alhawasul khamsu. Hili jambo linatakiwa mlizingatie sana. Ndio huyu anasema kathratul masi tudhibul, ametaja kimoja nacho ni nini? Lakini sio kugusa tu, na vile vinne vingine. Kuona kila siku kitu unakiona tu unakizoea, kinakuondosha hisia. Kukisikia kila siku unakichoka, unataka kingine. Unakionja kila siku kwa maana ya kukila, unatamani kingine. Unanusa kila siku hicho hicho, unatamani kunusa na kugusa. Ndio mwanadamu, inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin. Bwana mmoja anasema mimi naona kila jipya ni tamu, isipokuwa upya wa umauti tu siuoni mtamu, lakini kila kipya kina ladha yake. Mwanadamu ameumbwa kila siku kupenda nini? Kipya, kukiona, kukisikia, kukionja, kukinusa, hata kukigusa. Sasa ukiwa ushaanza wewe kunionyesha ndio ili tatizo unaloona sasa hivi. Watu wote kwa kuona sana, maanake anatoka hapa anakaa Buguruni, kuanzia hapa mpaka huko anawaona waendao utupu. Akifika nyumbani anahisia tena huyu, au mmelala leo? Anaanza kuona mapaja hapa Magomeni, na anakaa Gongo la Mboto, mipaja mwingine hili mwingine, anaona tu, anaona tu. Kathratul masi tudhibul ihsas. Akifika nyumbani hata liwekwe paja vipi, analala tu, keshaona huko, keshachoka. Kama kunywa uji kila siku. Umepata elimu hii Sheikh Athman?
Hapana,
Ndio leo unaipata au mpaka hapo hujanifahamu?
fahamu, lakini nilikuwa sijapata kabla.
Ndio hivyo sasa. Ndio maana na misikiti yote inauzwa vifurushi milangoni. Hapa nishatoka siku moja nikamkuta mtu hapa, kifurushi, kifurushi, kifurushi. Sasa juu kifurushi hichi cha Tigo, cha Airtel au cha Zantel au cha Voda. Mtu mmoja akanambia heshima hiyo, anazidi kunipoteza. Heshima hii ya nini sasa? Nataka kujua mimi. Nikamwambia heshima ya nyumbani. Watu wote wamechoka majumbani. Kitu gani kilichowaua? Wanaona sana huku nje. Wazibieni zibieni huko nje visionekane, alafu uone kiama chake nyumbani. Mtu anakuwa na hamu ya kukiona kisichoonekana, ana hamu ya kusikia kisichosikika. Ndio hivyo leo watu wote, kajisemea mmoja katika mashaka zangu, watu wote mikufu. Nini mikufu? Nikisema hivyo nyewe watu wazima mshaelewa. Mikufu watu hawana chochote kwa sababu ya kuonyeshwa onyeshwa huku nje. Wazibiwe zibiwe, alafu waone namna anavyokuwa. Tunasoma Qur'ani jamani, eh?
Sio kusema leo shehe mbona kaja vingine. Hii hapa aya. Sasa ukitaka kusema, lazima uishereheshe hii aya watu waelewe. Kuna kitu inaitwa yaliyomo na yatokanayo, ndio tafsiri neno kwa neno ndio ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Ndio nimesema, lakini maana yake ni hiyo, tunaonyesha na hasara lakini na faida za kujifunika. Watu wakijifunika wakavaa vile Uislamu utakavyo, na wanaume huku nje wanakuwa marijali kawamuna. Hebu angalia leo tangu asubuhi hujakula mpaka sasa hivi unaionaje iftari? Nguvu yako. Kwa hiyo kathratul masi tudhhibul ihsas, kugusagusa sana, kuonaona sana, kusikia sikia sana, kunusanusa sana, kuonja onja sana kunaondosha hisia. Ndio maana tunatakiwa kila wakati utafute cha kukiona kipya. Mungu atujalie kila la kheri. Haya, mbele tunaingia maudhui mengine, yale yameisha eh? Tunarudi katika masala ya wanafiki sasa. Tumemaliza mambo ya jilbab na majalabibi na mabushti na mahabaya kwa dada zetu. Sasa tunakuja habari za wanafiki. La in lam yantahi almunafiquna, wasipokomeka wanafiki na unafiki wao, wakaendelea na unafiki. Walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao kuna katika nyoyo zao ugonjwa. Huyu ni mtu mwenye imani finyu, ndo alladhi fi qalbihi marad, anayo imani lakini imani yenyewe imekaa kimachugachuga. Leo anaswali, kesho aswali, kuna wakati mwingine anaamini, wakati haya bwana, hii pia haya haya, hana ile al-i'tiqadu jazim, al-i'tiqadu, itikadi ya kukata. Anakuwa na itikadi machugachuga, siku anaswali, siku aswali. Ramadhani ikiingia yeye muumini mzuri, Ramadhani ikitoka yeye ndo msela mkubwa mtaani, Muislamu, lakini siku moja moja anaongopa. Muislamu, lakini siku moja moja anaonja kidogo, anachachamua. Sasa huyo ndio fi qalbihi. Mungu anasema hivi, la in lam yantahi almunafiquna, wasipo koma na kuacha unafiki wao wanafiki. Huko nyuma tushamuonyesha mnafiki ni nani eh? Tulimweleza vizuri mnafiki ni mtu gani, tusipoteze muda. Mnafiki asipokoma unafiki wake, walladhina fi qulubihim marad, na wasipokoma wale ambao katika nyoyo zao pia kuna magonjwa, sio ugonjwa wa moyo eh? Ugonjwa wa kiimani. Imani inashuka, imani inalegea legea. Imani inatakiwa ifanyaje? Iwe inakomaa na kupanda, isiwe inashuka shuka. Na kuna baadhi ya vitu ukifanya vinashusha nini imani yako, na kuna baadhi ya vitu vinapandisha imani. Sasa ikawa mara imani temperature inashuka, haiwi hai, ndio wewe basi ukafi qalbika marad. Walmurjifuna fil madina, na wale wanaoeneza fitina mjini. Kuna watu kazi yao kueneza, na wao wasipokoma hao kupeleka peleka maneno, wale tuliowataja wenye kuwaudhi waudhi wenzao, wale wanamuudhi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawaudhi watu kwa maneno maneno yao. Wapo watu wao wanaitwa murjifuna. Hao wote wasipokoma, lanughriyannaka bihim, tutakusalitisha kwao, tutakusalitisha kwao, yani tutakupa idhni uwavamie, uwapige ambush, tutakupa ushindi kwao.
Thumma la yujawirunaka fiha, kisha hawatokaa na wewe humo katika miji, illa qalilan, isipokuwa muda mdogo tu watatolewa. Maluunina, hali ya kuwa ni wenye kulaaniwa. Aina ma thuqifu ukhidhu, popote watakapokutwa watakamatwa. Wakutilu taktila, na watapigwa vita, kupigwa vita. Ili kemeo la hatari kabisa kwa mnafiki na mtu mwenye imani ndogo na yule mwenye desturi ya kueneza eneza fitina na maneno ya uongo na kuudhi watu. Mwenyezi Mungu wote amewaita maluun, maluunina aina ma thuqifu, popote walipo wanatembea na laana yao, wakikutwa ukhidhu, watakamatwa. Sasa hajasema wanakamatwa na nani? Takamatwa na malaika, takamatwa na matatizo. Unaweza kujiona tu matatizo yamekujaa, matatizo unayo, mbona hayakuachi matatizo? Una jambo hujakoma nalo, koma nalo, sije ukakamatwa na hayo matatizo. Ukhidhu wa kutilu taktila. Sunnat Allah, huo ndio mwenendo wa Allah. Fil ladhina khalau min qablu, tangu kwa wale waliopita zamani, ndio hivyo hivyo mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, na hutopata katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu mabadiliko. Mungu abadilishi mwendo ule ule. Ukiwa sawa atakufanyia mambo yako sawa sawa. Ukileta ujuvi na kujidai, Mwenyezi Mungu naye atakuletea, kama alivyosema Mama Samia, ukinizingua utazinguana. Ndio hiyo, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Mwendo wetu hapa, sote twende hivi tunakwenda, Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Mbele, yasaluka nnasu ani saa. Naenda mimi nataka tupate kituo ili kesho tufunge darasa sura hii tuimalize. Yasaluka nnasu ani saa, watu wanakuulizia lini kiyama. Kuna watu tena wana haraka. Hichi chenyewe tunachoishi nacho kiyama, hizi vurugu tunazokwenda nazo kiyama tosha. Sasa nataka hicho tena jambo kubwa kule amelitaje, amma yatasaaluna anin naba'il adhim, wanaulizana na nini kuhusiana na habari kubwa. Mungu mwenyewe kiyama amekiita. Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini kiyama lilipita tetemeko tu hapa siku moja, ilikuwa hatari. Isha alikuwa Mursalina alikuwa anaswalisha. Nakumbuka mimi niliswalia kule juu Isha, nilikuwa na darasa kule nafundisha, baadaye nikaunganisha Isha huko huko, kikapita kitu. Mursalina anatutoa katika rukuu, tunakwenda katika itidali. Aligeuka, aligeuka, alafu tukatoka mbio wote, tukawa tuko nje, eti tunauliziana nini nje, nini ile, imamu hajui na sisi hatujui. Ndio likapiga likaenda mpaka Bukoba, ikawa hatari kubwa. Sasa ile sio lile tetemeko, sio tetemeko lenyewe la kiyama, ni ile analitaja idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotetemeshwa ardhi, huko kutetemekwa kwake. Ile ni fake iliyokwenda ikapiga Yemen, Uturuki, sijui wapi huko, sio ile. Mungu anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotetemeshwa ardhi huko kutetemesha kwake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa mizigo yake. Wa qala al-insanu ma laha, na wanadamu wote wakapiga kelele, leo vipi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itaelezea mambo yake. Ile siku ile ilisema kitu bi anna rabbaka awhalaha, kwamba Mwenyezi Mungu ameiamrisha.
Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watatoka watu makundi kwa makundi. Hapo mbele ndo pananitisha mimi, liyurau, kuonyeshwa matendo yao. Kote huko kama basharafu, kumbe tunakwenda liyurau, tukaonyeshwe matendo. Kwa hiyo kila unachokifanya ujue utaonyeshwa siku ile katika maandiko. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako leo kinakutosha mwenyewe. Basi unafungua ukurasa wa kwanza, tunakutana na kitu ambacho wewe ulikidharau ukaona hichi cha kawaida, unasema mali hadha alkitab, hichi kitabu cha ajabu, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, haisazi kidogo kikubwa wala kidogo, vyote vimeandikwa humu. Mwambia soma, utajua mwenyewe. Na kila kilichoandikwa mle kinaenda kulipwa. Na hatari yake sasa, unalipwa mle mpaka kinamalizika, bado unadaiwa. Hapo ndo pagumu. Sasa ukidaiwa na wewe huna cha kuwalipa watu, mabaya yao unapewa wewe, mazuri yako unapewa wao, unabaki ngenje ngenje. Ndio huyu anaitwa muflis alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnamjua manil muflis? Muflis mnamjua? Saa almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu alofilisika ni yule ambaye kwamba hana nini, hana pesa, hana starehe, hana chochote. Ambaye hapana, muflis sio huyo. Almuflisu minkum, mtu alofilisika katika nyinyi ni yule man yati yaumal qiyamata bisalatin wa zakatin wa siyamin na hija wa sadaka wa ni mtu anakuja siku ya kiyama na kila kitu, fuko lake limejaa swala, fuko lake limejaa zaka, fuko lake la kheri limejaa swaumu, limejaa hija, limejaa umra, limejaa sadaka, limejaa maneno mazuri, limejaa kikazi chake darasani. Kaja hasana mizigo ambayo kwamba leo ikihesabiwa fil jannati zumara, anaingia peponi. Lakini huyu anakuja pamoja na mizigo hiyo, lakini ana makando kando. Amekuja kampiga huyu, kamtukana huyu, kamuua huyu, kamdhulumu huyu, amemwaga damu ya huyu. Yani amekuja pamoja na mizigo freshi, lakini upande wa pili amekuja na makando kando. Sasa kitu cha kwanza kinachofanywa baada ya hesabu, kulipwa watu haki zao. Yule aliyotukanwa, ambaye wewe ulitukanwa na wewe, chukua swala yake ya dhuhuri. Na wewe ulitukanwa, wewe mimi nilitukanwa alasiri, chukua swala yake alasiri. Mimi huyu alinitukana alfajiri, chukua swala yake alfajiri. Kwa mujibu wa nyakati, kila mmoja anachukua chake mpaka swala zinaisha, wanabaki wengine. Na sisi, aha, ulitukanwa, chukua saumu yake. Wewe, mimi huyu alifanya, aha, chukua hija yake. Unakuja unanyang'anywa vitu vyote kwa haya makando kando uliofanyia watu, mpaka unamalizika huna chochote. Sasa na watu bado wapo, wakamwambia sasa, kwa sababu wewe bado unadaiwa na huna cha kuwapa, hayo zina zenu mpeni yeye. Unapewa zina zake, sijui matusi yake, wizi wake, dhulma zake na mengine tusofaa kuyataja hapa. Halafu thumma turiha ila nar, kisha anatiwa wapi? Unamuona kule, vipi wewe sikuwa una swali? Mimi nimekuwa na swali, lakini mimi nilikuwa muongo, nimewasingizia watu habari. Ndio hiyo sasa. Kuna watu wana haraka siku hiyo, baada ya kuomba isije haraka, tufanye fanye kazi kidogo ya kujitengeneza na kujiswafi swafi na kujiweka vyema. Wao wanakiulizia kiyama kwa istihzai, kwa yasaluka nnasu ani saa, wanakuuliza watu kuhusiana na kiyama. Qul, waambie, innama ilmuha inda Allah, hakika sivyo vyote ujuzi wa kiyama ni lini uko mbele mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo hakuna mtu yote anayajua, si shekhe, si nani, si nani, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hayo ni nini? Kiyama ni lini, siku ya kiyama.
Mtu atakufa lini hajua, atakufa wapi halijulikani, na kilichomo katika matumbo haijulikani, mvua haijulikani, hata kama mtatega microscope zenu. Mambo sita, sawa. Wa indahu ilmu saa, indahu kwa Mwenyezi Mungu, naona indahu elimu ya kiyama ni lini. Mbele wa ya'lamu ma fi arham wa yunazzilu al-ghaitha wa yunazzilu, na yeye elimu ya kuteremsha mvua iko peke yake. Wa ya'lamu ma fil arham, tena ma fil arham, na anajua vilivyomo katika matumbo. Arham, matumbo ya wanawake wenye kuzaa, binadamu na wanawake wenye kuzaa, wanyama. Mwenyezi Mungu vilivyomo mle ndani anavijua. Haikusema wa ya'lamu man, anasema wa ya'lamu ma. Lugha ya Kiarabu ni lugha toshelezi, lugha inayojitegemea, lugha iliyobeba. Ikisemwa man ni watu hao. Hiyo hata microscope au hii nini mnaita inaopigwa kina mama inaitwaje? Ultrasound, inajua kwamba mume anakuja mtoto wa kiume. Kwa man. Kwa Mungu akusema man, kasema ma. Maanake hata ultrasound haijui ma fil arham, inajua genda tu, adhukur au inath. Lakini ultrasound haina uwezo wa kujua huyu mtoto akizaliwa ataishi siku ngapi, atakula nini, atakuwa nani, atafanya nini, atazaa watoto wangapi, atamuoa nani. Ultrasound haiwezi kujua. Hii ndio kitabu hichi kilivyokolea hichi, watu wanakichezea, hupati kosa humu. Basi anasema ya'lam ma fil arham, mbona ultrasound inajua kama mtoto wa kiume au kike? Inaishi hapo hapo. Basi kuna baadhi ya watu wanajua hilo sio kwa ultrasound. Akikutizama tu mwanamke mwenye mimba anajua huyu atazaa mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Mmoja katika hao sisi tumeishi nao tunajua. Yeye anamtizama tu binti hivi akiwa mkewe au binti yake au anajua atazaa mtoto wa kiume kwa kutizama. Ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Wewe mpaka uende hospitali ultrasound sijui nini, unachelewesha bure bwana, utoe hela. Na ultrasound sasa hivi ghali. Kuna watu wako nyumbani wana ultrasound ya macho yao kwa sababu ya imani zao. Tumewaona sisi wengi, ambaye usipate tabu. Mmoja katika hali zangu mimi siku hiyo ghafla uchungu kiki, watu wamekwenda naye hospitali. Mzee mmoja simtaji jina, akasema sio siku yake leo, sio siku yake. Huyu Jumatano ndo atajifungua tena mtoto wa kiume, mrudisheni nyumbani. Hiyo ilikuwa juma ngapi kapelekwa? Jumapili. Tena alisema na muda bwana, Jumatano saa 4 mtoto wangu mimi anakujaga hapa darasani mmoja, huyu atajifungua siku ya Jumatano saa 4 tena mtoto wa kiume. Wapo wewe mpaka uende kwa ultrasound. Mtume anasema itaku firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni mtizamo wa muumini. Muumini anatizama kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupiga fulu hivi pa, afa anakupiga dimu, maana kisha kujua we nani. Ana haja kukuuliza unatoka wapi, unafanya nini, anakuangalia tu tap. Sasa anakusikilizia unaongopa nini. Msijieleze eleze, watu wanakujueni kabla mjajieleza. Oh, mimi nasema najua wewe unanipiga fiksi tu, unanipiga songi, lakini mimi ninakujua vizuri. Kuna mtu mmoja alienda wala bwana, mimi nataka kuoa nani, nikamwambia unaoa wapi na wapi? Akaambia hiyo ndoa umechelewa sana miaka 3. Miaka 3 uvuki wa 4. Moja imetokea jana, gari imewapita watu pa, ikawa iko mbele. Akaambia dereva, punguza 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 punguza, kuna kifo nakiona hapo mbele, na mimi sitaki kuona watu wanavyokufa. Ndani ya dakika 5 gari imepinduka, jana tu usiku.
Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bin afa. Leo mimi ndo nakujua. Siku zote unatembea na yule mtu, wewe hujui yeye nani, unamchukulia poa.
Sallu ala nabi.
Usimchukulie poa. Mungu ana watu wake. Wakina nani? Ni wale ibadun futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha annaha laysat lilhayyi fiha watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Na akitokea hivi anakuja kawaida tu. Saa ingine hata maneno yake akisema anakuchekesha mwanzo mpaka mwisho, wewe unacheka, anakuzimua ili usimjue alivyo, maana utamkimbia siku nyingine, kwa sababu ushamuongopea ongopea sana. Ndio akikaa na kuchekesha chekesha. Tumsaleni Mtume Muhammad. Umeelewa? Basi yasaluka nasu anisaa qul innama ilmuha inda Allah, wanakuulizia watu kuhusiana na kiyama, waambie elimu yake ipo kwa Allah. Wama yudirika la'alla sa'ata takunu qariba. Hii ni tahdidi. Kitu gani kilichokujulisha wewe huenda hicho kiyama kitakuwa karibu? Kitu gani? Manake kiyama kiko karibu sana. Kiyama tusijishaue, yani kishafika. Na ndio maana aya nyingi za kiyama zinakuja na hivi, ata amrullahi fala tastajilun. Sehemu nyingine inasema fala yastajilun. Kiyama jambo la Mungu lishafika, msilifanyie haraka. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Allahumma ij'alna minhum. At-tamma as-sakha idha waqa'atil waqi'a, vyote vyama hivyo. Laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja. Naona mambo yake hapo. Wabusatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, wa kuntum azwajan thalatha. Kisha anatuambia fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Kisha anawatanguliza watu as-sabiquna as-sabiqun, anaweka karibu ulaika humul muqarrabun. Wapi? Fi jannatin naim. Kuna nini? Tizama huko mbele. Mungu atutie peponi. Shehe wangu aliniambia, Walidi, pata vyote katika utakavyovipata, lakini jitahidi usikose pepo. Pata, si unataka vitu, Mungu akujalie upate vyote, lakini katika hivyo hakikisha na pepo vaje. Nakosa vyote, potelea mbali, lakini usithubutu kukosa pepo. Mungu amrahamu mzee yule. Sawa. Inna Allaha la'ana al-kafirina, Mwenyezi Mungu amewalaani makafiri, wa a'adda lahum sa'iran, na amewaandalia moto mkali sana. Jahannam ina majina mengi eh? Kuna sa'ir, kuna ladha, kuna kadha, kuna kadha. Muda haututoshi tungezitaja zeo zote majina yake na maana yake. Khalidina fiha, hicho ndo kinachotisha sasa. Kule kuingia motoni haijambo, lakini khalidina fiha, hakuna kutoka tena, abada, milele. Kifungo cha maisha wapi? Fi jahannam. La yajiduna waliyan, hawatompata msaidizi, wala nasiran, wala wakuwakomboa. Siku hiyo ni siku gani? Yauma tuqallabu wujuhuhum finnar, siku zitakapogeuzwa geuzwa na kugubikwa nyuso zao motoni. Yaquluna, watakuwa wanasema watu wa motoni, ya laitana, laiti sisi ata'na Allah, tungemtii Mwenyezi Mungu tulivyosikia anaelezwa pale darasani Kichangani, wa ata'na ar-rasul, na tukamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watasema maneno hayo, lakini haya ni majuto, na Waswahili wanasema majuto nini? Wasatandamu yauman wala tasaa Saatu mandam. Mtu mmoja anasema utakuja kujuta, lakini wakati sio wa kujuta. Juta kabla hujafa, ili ufanye nini? Ujirekebishe. Waqalu, na watasema, rabbana, e Bwana wetu mlezi, inna ata'na saadatana, kilichotupoteza sisi tulikuwa tumewatii mabwana zetu, wakubaraana, na mabosi wetu, wakubwa zetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza njia. Wale wametupoteza. Kuna watu hapa wanayafanya mambo mabaya mabaya kwa kuridhisha wakubwa zao. Nisipofanya hivi itakuwaje mimi? Atanionaje? Mwenyewe ndo bosi wangu mie, nitafukuzwa mimi. Acha hiyo. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati khaliq. Basi hata akiwa mzazi mwambie babangu ili la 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 la, ili niache kidogo. Hata akiwa mama, hili niache kidogo. Sawa? Sasa ikiwa hao watu wawili wakubwa kabisa unaambiwa pia usiwatii katika kumwasi Mungu, je, bosi? Ambia hapana, hapana mzee, katika hili tuachane tu, nitakufukuza kazi, nitapata nyingine. Mwambie nitapata nyingine. Mimi nataka radhi za Mwenyezi Mungu, sitaki radhi za watu. Rabiatul Adawiya alisema maneno hayo, maadamu wewe Mungu unanichekea chekea, hata wengine wakikasirika potelea mbali. Maadamu nakupata wewe, wengine hata wakinitupa sijali, mimi nakutaka wewe Mungu. Mwanamke anasema maneno hayo. Mwingine akasema walubsu abaatin wataqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shafufu. Walubsu abaa, kuvaa nyambu nyambu na kula chakula kisichojulikana, kukaa majalalani nikakosa nyumba za maana, nikakaa vibandani huko chini, lakini wataqarra aini, ikawa jicho langu limetulizana kwa sababu ya Allah, ahabu ilayya, hicho kitu napenda zaidi mimi, min lubsi shafufi, kuliko kuvaa nguo za thamani lakini za kumwasi Mungu, au kula chakula kizuri lakini kwa kumwasi Mungu, au kupanda jigari kubwa lakini kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au kukaa katika majumba ya ghorofa 70 75 lakini namuasi Mungu. Potelea mbali, sitaki. Kuna watu walikuwa hivyo, wao wakati wote walikumtaka nani? Allah, Allah. Ukimwita anatazama uko umuitako Mungu yupo, ikiwa hayupo ambaye sallu ala nabi. Kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake tajiri sana. Siku akamwambia, nimekuona alhamdulillah rabbil alamin, tumeonana leo, itakuwa fresh tukipata lunch pamoja. Akaambia mwenzio nimefunga. Ba sunna, fungua kesho utafunga. Akamwambia hal tadhmanu li liaisha ila ghadin fa aftura, unanidhaminia kwamba una hakika kesho nitafika nifungue? Akamwambia dhamana hiyo mimi ya basi niache, mimi namtaka Mungu, chakula chako kale mwenyewe, kesho nikiwa niko hai na sijafunga nipeleke nikale ubwabu. Sawa sawa. Mkamateni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Tumeona habari za wakeze pale, anaambia waambie wake zako, ikiwa mnamtaka Mungu na mtume yupo, lakini mkitaka hayo mengine waambie njooni, kitoka nyumba hichi hapa, shughuli imeisha. Wale wakasemaje? Tunakutaka wewe. Basi tusishindwe na wale wanawake, tumtakeni nani? Allah subhanahu. Mtu mmoja nimemuuliza juzi, hivi njaa na Mwenyezi Mungu anaitisha na kati ya njaa na Mwenyezi Mungu anaitisha zaidi ni nani? Basi watu wengi sasa hivi wanaogopa njaa kuliko Mungu. Yaani njaa kwake yeye inamtisha zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, na ndio maana utamwona anafanya mabaya mabaya kuikimbia ile njaa yake tu. Ataiba, ataongopa, atakula rushwa, atakula riba. Watu wanakula riba sana sasa hivi, riba zote wanakula kwa kuogopa njaa. Allahu akbar!
Mungu ni mkubwa zaidi na Mwenyezi Mungu atishe zaidi. Yaani chochote kikutisha wewe mwambie, nitamwambia Mungu. Wewe njawe, nitamwambia Mungu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, katika ukhalifa wake mambo yalikuwa magumu magumu. Siku moja akaletewa vyakula sadaka kutoka jirani vije kuwasaidia watu hapa, lakini yeye siku anapokea ana njaa usiku, tumbo likaunguruma kirki, akaliambia tumbo lake, unguruma mpaka unyamaze,
Yaani hapo kupata
hapa upati kitu mpaka washibe ndio utakula wewe, bwege wewe. Akalifinya hivi, wewe likiunguruma kidogo tu unaonja. Umar ibn al-Khattab anaambia unguruma au si. Saidna Umar nyumbani alikuwa na mishumaa miwili, mmoja wake yeye, mmoja wakazi wa Kiislamu. Akifanya kazi zake yeye anawasha mshumaa wake yeye, akifanya kazi za Waislamu anazima ule wake, anafanya. Wewe unaweza hivyo? Kuna watu wamepewa magari tu ya serikali, ndio hilo hilo anaendelea harusini, hilo hilo ndio anaenda nalo kwa waganga, hilo hilo ndio hilo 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 lako. Petroli ya umma, na hilo gari ni la umma. Ukifanya kazi zako za kwenda shamba, tumia pickup yako, hilo letu sisi.
yako sasa
Soma habari ya Dhul Qarnain. Dhul Qarnain amekwenda magharibi, akaenda mashariki, akaenda. Alipofika kule akakutana na wale Yaajuja Maajuja, wakamwambiaje? Inna Yaajuja Maajuja mufsiduna fil ardh fahal naj'al laka kharajan. E bwana, bora umekuja. Hawa Yaajuja na Maajuja hawa sio mchezo, sio? Wanatuudhi. Wewe umekuja una uwezo mkubwa. Je, tukupatie chochote? Tukupatie chochote ili utusaidie? Akawaambia, ma makani minhu rabbi khairun, yale alionipa mimi Mungu ni bora zaidi kuliko hiyo mnataka kunipa. Mimi nataka nguvu kazi yenu, tusaidiane mimi na nyinyi. Akashirikisha watu, na kiongozi anatakiwa hivyo. Atuni zubar alhadidi ufrighu alaihi qitra. Soma katika Suratul Kahfi utayakuta hayo. Kakataa kupewa, kiongozi mkubwa huyo, na Mungu anataja habari zake. Leo kabla hujaambiwa nitakupa, unaomba, unataka nikusaidie. Ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa huyo, anataka kusaini barua tu ya mtu kwenda kuchukua pasipoti, anaanza kuomba hela. We nini bwana? Wewe unaogopa zaidi njaa kuliko kumwogopa Mungu. Polisi tumekuamini, hakimu, jaji, hapana. Mwenyezi Mungu abaki kutisha tu. Tumeelewana eh? Ndio hii hapa. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifaini min al'adhab. Bwana wetu, wape wao adhabu namna mbili, hii utakayotupa sisi, wao wapige dabo. Wanamfundisha Mungu. Wal'anhum la'nan kabira, na wao wape laana kubwa, kwa sababu ndio walipoteza. Umepotea mwenyewe.
malizia hasira zako.
Basi inshallah kesho tukiinuka hapo tutamaliza kipande kilichobaki. Mwenyezi Mungu alete kila la kheri. Nirudie tena kusema kama ada yetu, kesho tutafunga darasa yetu ya mwaka huu iliyopita haraka sana kuliko darasa zote. Darasa mwaka huu imekwenda mbio sana ya haraka kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini nimeona siku leo ya 26 kama siku ya pili. Sijui wenzangu mmechoka. Sura pia ijeshi. Lakini sihaba tumepata mengi sana. Kusoma wenyewe wanasoma alqiraatu harfun watikraru alfu. Kusoma ni herufi moja tu, lakini kukariri na kurudia rudia kwa hifadhi, kufanya mazoezi ni zaidi ya mara 1000. Kwa hiyo inatakiwa usome vizuri kuliko kusoma sana. Soma, yani soma vizuri kweli kweli. Zingatia kusoma vizuri kuliko kusoma harfu moja. Ukiisoma vizuri kabisa ikakufaa, Hii ni bora kuliko kusoma harfu 800 ambazo zote hujazielewa na hazikufai. Ndio akasema mmoja katika maswahaba wenyewe, anakuambia Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu arda, akasema babu min alilmi nataallamuhu ahabbu ilaina min alfi rak'a tatawuan. Mlango mmoja tu katika elimu tunausoma vizuri kabisa tukauelewa ukatusaidia, ni bora kwetu mlango huu kuliko kuswali rakaa 1000 za sunna. Sahaba anasema, wengine Abu Dharri, wengine Abu Dardai, wengine wanasema Saidina Ali, lakini ni neno lililofanyaje, lililosemwa na sahaba wenye kuelewa haya tunayoyasema. Sio lazima usome kitabu kimeisha chote alafu baada pale kipo kingine, hiki ushakifanyia kazi, ushakijua. Wazee wetu walikuwa wanasoma kitabu kimoja zaidi ya mara 40. Hiyo hicho kitabu kakisoma hapa, ataenda kumtafuta mwingine, ataenda kumtafuta mwingine, anasoma namna hiyo ili apate ithbati zaidi. Mwenyezi Mungu atuletee kila la kheri. Haya tuliyopata kuyasoma mpaka leo ayathibitishe katika mabongo yetu yasiondoke, maanake ilmu ina kawaida mbaya sana. Ilmu kama ndege hivi, unamkamata ukilala anaondoka, kwa sababu tunasahau sana. Sasa Mwenyezi Mungu atupe riziki ya kuto sahau. Moja katika baraka ya Mwenyezi Mungu kwetu ni kusoma, alafu kile kitu kikakaa moja, ukaweza kukitumia wewe na ukampa nani na mwenzio. Kesho tutafunga darasa hii kama kawaida, na huwa tunasoma kidogo haraka haraka tabarukan, kisha huwa tunafanya kuwaombea dua wenzetu waliotangulia mbele ya haki kama desturi yetu. Kama tutakuwa na mawili matatu tunayaongezea pale, kisha tunaagana, tunatoa ratiba nyinginezo. Tuseme ni inshallah. Sasa Imamu Ibn Taymiyyah anasema al-ibratu fi kamali nihayati la fi nuksani albidayat. Al-ibratu fi kamali nihayat wala fi nuqsan albidayat. Mazingatio ya chochote ni katika ukamilifu wake, mwisho wake, na wala hayatizamwi yale mapungufu ya mwanzo. Kwa hiyo kesho tunatarajiwa tufanye vizuri zaidi, tukamilishe ili tuzibe mapengo na nyufa nyufa za kule tulipotoka. Tumeelewana vizuri? Maana yangu nini? Kuna watu tulianza nao na wewe unajua, lakini hawakupata bakti ya kesho wakumbusha, kesho jamani ndio tunafunga. Kwa kuwepo wao kesho, basi hata zile siku ambazo kwamba hawakuwepo pia wataandikiwa wamepata. Na wewe nenda kafanye mahaba hayo kwa wenzio. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapende penda wapate watu yale ambayo wewe unapenda kuyapata. Mwenyezi Mungu atuletee kila la kheri. Al-umuru bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu mwisho ni bora kwako kuliko mwanzo. Sawa sawa. Na mwenyewe sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na dua yake akiisoma mara kwa mara, akisomaje? Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, Mungu jalia bora ya umri wangu mwisho wake. Wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu misho yake. Wa khaira yaumi yauma alqaka, na bora ya siku zangu ni siku nitakayokutana na nani? Na wewe. Kuonyesha kwamba mwisho ni kuzuri zaidi kuliko mwanzo. Japokuwa wachunguzi wa mambo na mufakiruna alislam ulamauna daraka wengi wanakwambia kitu kikamilika ndio kina, baada ya ukamilifu wa kitu ni nini? Mapungufu. Laisa ba'da alkamali illa nuqsan, laisa ba'da alkamali illa, hakuna baada ya kukamilika isipokuwa ni kupungua tu. Ukiona kitu hii sasa kimekuwa kimekuwa kimekuwa, sasa tumekikamilisha, kinachokuja pale ni kupungua. Ndio maana iliposhuka ile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ilivyoshuka aya ile, maswahaba wengi walilia, wakajua baada ya hapa sasa yanayokuja ni mapungufu. Haiwezekani kitu kimekamilika afu kikawa bado kiko vile vile. Tengeneza kitu kisha kukamilisha, ujue baada hapo kinaanza kufanya kupungua kidogo kidogo. Na hata wewe mwanadamu unaishi, wenyewe wanakuambia mpaka ukishafika miaka 40 ndio umekamilika. Baada ya 40 nkushuka. Mwanadamu anakuja kidogo kidogo from zero age up to 40. Kuanzia umri hamna kitu mpaka miaka, ndo akishafika miaka 40 ujue pale ndo mtu kamili sasa. From 40, kutoka 40 kuja huku sasa ni kupungua. Wangapi hapa tushafika miaka 40 na zaidi? Aya, na ukijitizama wewe, chukua hata kioo. Na siku hizi mna simu zenu hizo, usiweke yale mambo ya uongo uongo. Katika simu unaweza kujirudisha miaka 100 nyuma, unaweza kujipeleka miaka 55, 70, 100,000 mbele. Iweke ile ile yenyewe, jipige picha hivi, alafu kaa kila baada ya dakika 5 piga picha tena, mkao ule ule, staili ile ile. Kama una jicho la mbali utaona umepungua. Mwanadamu anapungua kila dakika 5 alofika miaka 40. Mwanadamu anakuwa kila baada ya dakika 5 akiwa chini ya miaka 40. Kwa hiyo dakika 5, siku 5, miezi 5, miaka 5. Yaani kila baada ya miaka 5 wewe unakuwa kama mdogo utakuwa umekuwa mkubwa sana. Na kama ushafika miaka 40 mzee umepungua kweli kweli, vitu vingi havipo mjini humu katika mwili wako. Na ndio maana sasa kila kitu kwa kwao ni sound. Ukikaa yalla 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 yalla, ukiinuka mtume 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 mtume. Unaanza kujichagulia mwenye vyakula, pa kwenda, pa kulala baada ya miaka 40. Na unaziona ndevu zako zinavyokuwa rangi yake. Kwanza zinaanza nyekundu nyekundu, mara zinapiga nyeupe kidogo, kuona tena ndio mwendo wa miwani kama Walidi Alhadi hapa. Unababaisha mwenyewe, unaanza kujikataa baada ya miaka mingapi? 40. Nakupa kingine, chini ya miaka 40 kuja huku, kipimo chako ni hicho hicho, kipimo chako ni hicho hicho. Na ndio maana watu wa zamani walijua sana elimu hii. Mizunguko miwili ya shingo yako ni sawa sawa na kiuno chako, chini ya miaka mingapi? Na zamani sisi tulikuwa tukienda kupimiwa nguo hatutumii tape measure, nguo inawekwa iki, ndo wewe unashangaa sasa hapa na kiuno wanajua sawa. Mzunguko wa kichwa chako kwa hizi shibri ndio saizi ya kiatu chako, chini ya miaka 40. Vitu vingi mimi najua. Hii inaitwa shibri. Ukizungusha hivi mara mbili, ukipima kiatu chako ndio hicho hicho. Na uso wako kuanzia chini ya miaka 40, upana wako wa uso na urefu ni kipimo hichi hichi. Lakini unaona mimi nishafika 40, tizama hapo. Umeona hapo? Sawa eh? Upana mauti yanakuja hayo. Lakini ukiwa mdogo, yani hivi na hivi, hivi vitefute vinaisha hivi. Njoo upate elimu hii. Ukishika hivi, yani ukishika sikio hivi, tunajua una miaka mingapi. Lakini ukivuka 40 kipimo hicho hakipo tena. Inaweza kuwa mizunguko miwili ndio ya mguu baada ya kiuno. Umeelewa vizuri? Sasa alama zote za uondokaji Mungu amekupa, unajishaua nini? Alama? Hebu tizama, wakati ukiwa mdogo unapenda kuwa na afro, nywele nzuri. Lakini ukishafika baada ya 40 unapenda kupiga kipara. Anakuambia unapendeza hicho bichwa kama jiwe nani? Sasa pale unataka mwenyewe aanze kujiona haya sasa. Kuna mambo mengine wanajikataza wewe mwenyewe. Upendezi chochote, upendezi chochote, hauna kitamu tena, huna chochote. Siku ya kulala ndio unaamka, siku ya kuamka unalala, ukiitwa unaondoka, ukifukuzwa unakuja, ukiamkiwa unakasirika, ukitukanwa marhaba, kumbe mtu kakutia bonge la tusi. Wewe ushavuka 40 wewe.
Shavuka 40. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo nimesema haya, Mungu ajalie kesho tuwaambie watu waje kwa wingi, na tutawasha taa zote, tuonane humu ndani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafunga darasa yetu ya mwaka huu, Mungu akitujalia tutakuja nayo tena mwakani. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akirra min ridha minkal uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa, bikitabin fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabihil ghurar, alima sirri wa afa, mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati.
Na mushkil kidogo hapa katika usomaji.
Mie